Fiskam, endelea na shughuli zako, mustaarabu. Hebu chukua maji unywe hata kidogo, afte ujikate.
Lakini ningetamani mbele achukue maji tungezungumzia hii kitabu, sababu hii kitabu haina tena muhimu kwake.
Sisi haya, kitabu hiki kina michoro yetu mingi sana ambayo tulikuwa tunaitumia kwa ajili ya kuendeleza kampuni lake.
Yeah.
Hebu ichukue. Mustaarabu, jinsi nilivyosema mwanzoni, chukua maji. Sisi tunakaribisha wageni wetu na maji angalau waende.
Nashukuru sana.
Okay.
Asante.
Pita, mlango uko wazi. Yeah.
Ah,
Chukua kiti.
bosi vipi?
Kama kawaida tu.
Ah, siku hizi naona kwamba stress zimeisha.
Sijakuelewa una maana gani?
Kwa kipindi tulipokuwa huko bar, wakati ulikuwa unaongea kwamba wewe unaweza ukatembea hata bila miguu wako.
Unajua watu hukumbushana mema, sio ulevi bwana.
Ah, I say hiyo siku ilifurahisha bwana. Na ndio maana mimi nakukumbusha.
Basi yamepita.
Mimi kuna jambo ambalo limenileta humu ofisini mwako.
Jambo lipi?
Jambo lenyewe linahusiana na kakako Brown.
Hivi unajua kwamba hapa kuna majina ambayo ukianza kunitajia saa hizi yataniletea nuksi hadi nisifanye kazi yangu vizuri.
Boss, hautakiwi useme hivyo bwana, kwa sababu Brown ni ndugu yako wa damu. Na hutakiwi kumhukumu kiasi hiki.
Naelewa kuwa Brown ni ndugu wangu wa damu, isipokuwa namstiri na namfanyia hisani ili angalau siku moja awe amekifanya kitu kizuri kwa jamii. Ila vyote anavyovifanya nisitofahamu. Na najiuliza hivi maovu yake yote angekuwa yamebandikwa kwenye paji la uso langu, ningeficha wapi sura yangu?
Boss G, nakuomba tafadhali umsamehe Brown kwa sababu huwa pengine shetani alimpitia ama mke wako mwenyewe ndo akaamua kufanya hao maupuzi ambao waliamua kuwafanya hao wawili. Yeah.
Nimekuelewa. Unajua, mi singependa kwenye familia yetu kuwe na vitu ambavyo havieleweki. Na najua kuwa damu ni nzito kuliko maji. Isipokuwa najiuliza, hivi Brown ni mdogo wangu kweli ama mimi nina damu nyeusi?
Pengine shetani alimpitia Brown kwa sababu si unaelewa wanawake wa mjini bwana. Pengine hata mke wako ndo alikuwa chanzo cha matatizo yeye kukamatana na shemeji yake.
Ukae ukifahamu hivyo. Hapo utakuwa umekosea bwana kusema hivyo, kwa sababu Brown mimi nadhani kwamba siku hizi ameanza kujutia mambo ambayo aliyatenda. Na nadhani kwamba wewe ni kama baba yake hapa mjini, mama yake, haifai umwachilie, kwa sababu ukimwachilia hata toboa kwenye maisha yake hapa mjini.
Okay, sawa, nimekuelewa. Na nitalifanyia kazi kwa sharti moja. Brown atakapokuja kuniomba msamaha, wala sitosita kumsamehe, mimi nitamsamehe. Wala sina ubaya naye sana, hapana.
Inamaanisha upo tayari kumsamehe?
Yeah.
Aisee, nafurahi sana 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 Jim, nafurahi kwa sababu upo tayari kumsamehe ndugu yako, na inatakiwa muishi hivyo bwana.
Okay. Hamna tabu.
Haya, mimi naondoka kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo navifanya na sitaongezea kwenye kitu leo.
Okay.
Tutaonana siku nyingine. Aisee, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu leo ameniamsha na bahati.
Bahati gani?
Leo nimepita ofisini kwa Jilna, kaka yako, kaniarifu kwamba ipo tayari kukusamea wewe, ila wewe wakati utagundua kosa lako
Hivi John Boy, mtu anagundua kosa lake mara ngapi?
Brown, wewe ushawahi toka hapa hata kwenda kumwomba msamaha Jilna?
Hivi unadhani mimi kufika hapa nilitumia mbinu gani? Eh? Mimi alinitumia nyumbani kwake bro, na nilipiga goti zangu chini kumwomba msamaha kama mtu kama naomba Mungu.
Alikutimua kwa sababu alikuwa bado ana hiyo hasira bwana. Jaribu kutafakari
Unaona haka kanyumba kangu? Eh? Hata kama nalipia kodi bro, nipo free kwa kila kitu. Na najisi kwamba mimi nipo vizuri. Hata kama nitakuwa nikiteseka bro, sorry, siwezi kufanya jambo kama hilo tena. Sorry.
Brown. Kwani wewe umeamua kupuzia kipindi ambapo mimi nataka kuweka mambo yako sawa, wewe umeamua kupuzia?
Okay, asante kwa kuweka mambo.
Tayari umeshaanza kujiona hapa hapo uko fresh. Upo fresh kivipi? Wakati upo huko huko na nyumbani kwangu unaomba pesa. Brown, ilikuwa mara ya kwanza na mwisho kufika nyumbani kwangu kuja kuniambia mimi sina pesa za kutumia nyumbani kwangu, kwa sababu najaribu kukutengenezea mambo yako bwana. Jaribu kuwa mwelewa. Nakushangaa sana bwana.
Sasa.
Wewe unamchukuliaje Jill? Kwa mambo ambayo uliyafanya unaona uko saizi. Wakati yeye ameshakwambia kwamba yupo tayari kukusamehea, wala alafu wewe unataka kwa kama unataka kupandisha mazimu.
Sorry kwa hilo sitakusikiliza. Sorry. I'm so so sorry. Samahani. Acha niishi na maisha yangu bro.
Hamna tatizo. Wewe fanya utakavyo, lakini mimi usinishie katika mambo yako. Kama ni pesa hapo usinihusishe hata kidogo.
Na umekuwa kama Dennis bro.
Mimi si kama Dennis kwa sababu mimi najaribu kuweka mambo yako sawa bwana. Inatakiwa wewe mwelewa Brown, ushakuwa. Sio kuwa unazongwana kama mtoto mdogo bwana.
Karibu sana.
Asante.
Hivi tukusaidie na nini?
Kiukweli bosi, mimi nimefika hapa kwa sababu nahitaji kazi.
Na ni kazi gani unaifanya?
Kama sijakosea, hii kampuni inauza visa, inauza cheni, saa, ndo kazi ambayo nipo special.
Kweli. Hivi umesoma?
Nimemaliza chuo.
Una uhakika?
Yeah.
Kuhusu kazi wewe usijali. Lakini mimi siku zote huwa nahitaji mfanyakazi ambaye anajua nini maana ya kazi na anajua kuhangaikia kazi.
Mimi nadhani sitakuangusha.
Kweli.
Mimi nitabaki sana msimamizi wa kazi na huwa sitaangusha kazi. Unajua hii kazi mtu hajui huku unakosa huku unapata.
Kama utapata kazi, jua nini maana ya kazi.
Mimi nipo makini sana na kazi.
Unajua kuna watu wengine badala ya kucheza na mshahara yeye anacheza na kazi. Lakini mimi sijatamani uwe hivyo.
Wala usijali.
Basi kuja baada ya siku mbili tatu, nitakuwa nimefikiria sana kuhusu jambo lako.
Okay, hamna tatizo. Sawa, nashukuru sana.
Hayo sijali.
Tayari nimeshaandaa.
My sweetheart. I love you.
I love you.
Asante. Oh. Habari za sasa hivi? Uko poa?
Ndiyo. Habari ya kazi?
Kazi iko vizuri sana, tena zaidi ya sana. By the way, kuna kijana ambaye alikuja kuulizia kazi na nikaona sitampea kazi kipindi sijakuarifu mke wangu.
Mm. Ni vizuri. Ni vizuri kumpea kazi. Sasa mshakumcheki?
Kweli najaribu kumchunguza mdogo mdogo muonekano wake halisi, ni kana kwamba naweza jali kazi.
Kama ushakumcheki ni sawa, ni lazima tumpe kazi.
Kweli kweli.
Ndiyo.
Na toka siku ambayo tuachane na kampuni la MPG Limited, kampuni letu limeanza kuendelea mbele sana.
Mm.
Yaani tumeanza kupanda ngazi kwa ngazi, hatua kwa hatua.
Na?
Ndio maana nilijaribu kulifikiria kwamba tunaweza tumika pia naye, kwa sababu siku ile ulikuwa ukiniarifu kwamba ninachoka sana kwa sababu natumika mwenyewe.
Ndiyo. Ndiyo, haina noma.
Yeah.
Mnaweza mkatumika nyinyi wawili.
Usijali baby, I love you.
I love you too, baby.
I say.